Akizungumza na Storm FM, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani, mrakibu wa jeshi la polisi Alois Jacob amesema ajali hiyo imesababishwa na dereva wa lori kujaribu kuikwepa pikipiki ambayo ilitokea ghafla na kupelekea gari hilo kupoteza mwelekeo.
Chanzo ni kwamba dereva alikuwa anakwepa chombo kingine. Kulikuwa na mwendesha pikipiki ametokea ghafla, kwa hiyo akawa anamkwepa. Kwa hiyo katika kumkwepa akashindwa kurudisha gari barabarani. Lakini ajali ambayo haina madhara yote kwa binadamu, tofauti na gari yenyewe kuacha barabara na kuingia pale ambapo umeona imekaa.
Mashuhuda wa tukio hilo wanasema ajali hiyo imesababisha foleni kubwa ya magari, kwani iliziba barabara na kupelekea baadhi ya magari kulazimika kupita kwenye barabara za mitaa.
Lakini ilikuwa tayari limeshaweka jamu hapa, ambapo asilimia kubwa ilikuwa limeshasababisha magari mengi yasiweze kupita hii njia ambayo ni eneo la roundabout Geita.
Usumbufu ni mkubwa kwa sababu ukiona magari badala ya kutumia barabara hii alikuwa na inabidi azungukie upande wa pili kule ili aweze kuendelea na safari. Na ukija ukaangalia kama hivi watu tuko eneo hili la tukio, tumeshindwa kuendelea na kazi zetu kwa sababu ya hii ajali.
Nilipenda madereva kama tutakuwa aidha labda ni wageni wa barabara, tuwe makini kuangalia vibao, hususan vile vibao ndio vinatuelekeza kwamba mbele kuna roundabout au kuna mpando, kuna mteremko.
Na nimepita, nilikuwa naelekea mjini, niliporudi nikaikuta bado iko kwenye mtaro. Hatimaye nikakuta ime inafanya nini, ndio ime inavutwa, mashine kaja ikaanza kuivuta.
Aidha, Afande Jacob ametoa rai kwa madereva wote wa vyombo vya moto kuwa makini wawapo barabarani na kuhakikisha wanazingatia sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali zisizo za lazima.
Kuna baadhi ya watu ambao kipindi cha sikukuu wanatembeza magari yao spidi ili awahi sehemu, ili awahi kufika kule ambako anaenda, lakini wengine wamekuwa wakiendesha magari wakiwa wamelewa. Wapo wenye mabasi ambayo yalikuwa hayafanyi kazi muda mrefu, mabovu. Safari hii kipindi hiki, kwa sababu abiria wanakuwa wengi, atataka kulichukua lile basi aliingize barabarani. Kwa hiyo wajue kabisa sisi tuko barabarani masaa 24 na tuko macho. Tutachukua hatua kali kwa madereva ambao watakuwa wanavunja sheria.
Gari hilo lilivutwa na kutolewa barabarani na mashine maalum kutoka katika mgodi wa Geita Gold Mining GGML baada ya kukaa barabarani kwa zaidi ya masaa 4. Nikiripoti kutoka hapa mjini Geita, mimi ni Edgar Nduru wa Jioni Report.